Ndio huko nilikuwa natafuta mwanangu. Si ndio nikawa najiuliza, mbona ndo mwezi sasa unaelekea? Wa pili utakuja kuzimika hapa. Mnyamwezi hajaachia kazi. Kweli ndio hivyo tena tutaendelea hivyo, kumbe kuna kichupa ambacho kinaandaliwa. Ila poa mwanangu, so basi acha nikuache kwa sababu uko kwenye maandalizi ya kutaka kwenda kwenye harakati zako za kila siku. Kwa hiyo nashukuru sana kwanza kwa muda wako ambao umechukua kuweza kuzungumza na mimi kwenye Joza Video Call Show. Na imani ya kwamba hicho kichupa kitakapotoka, aidha kitakapokuwa tayari kutoka, usikose kuniambia.
Asante ndugu yangu, na mimi nashukuru kwa kunitafuta muda kama na utata tena asubuhi asubuhi jamaa. Wewe umbea sana wai.
Eh, huko huko mwanangu, sinaona. Naona mwanangu uko smart, unyama ni kama wote, ni kunoga tu bro. Yaani wewe ni kuendelea kunona tu. Poa poa kaka, basi acha nikushukuru sana mwanangu. Nikikutafuta kwa mara nyingine usikose kuitikia.
Asante, nashukuru na tayari mashabiki mjiandae, ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Mtu anajiuliza ngoma kabisa na ina message kubwa sana.
Yeah.
Yaani inahusika na mimi, inahusika na wewe, inahusika na yule, inahusika na kila mtu ambaye akisikia nyimbo ile inamhusika na yeye. Haihusiki na mimi, inahusika na yeye.
Safi sana.
Yaani unaposikia unajua kabisa huyu jamaa ameniimbia.
Yeah.
Inahusika na kila mtu. Mtu yote ambaye aliyozaliwa na mama inahusika, ile nyimbo inamhusika na yeye.
Yeah. Poa basi mwanangu.
Ngoma kubwa sana.
Acha nikuachie time. Acha nikuachie time uendelee kwenye shughuli zako nisije nikakubana muda wote wa asubuhi. Kwa hiyo kichupa kikitoka usikose kuniambia. Ciao bro, kazi njema.